إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدعة والضلالة والنار. أيها المسلمون الأفاضل، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن التقوى سبيل النجاة، والعمل بالسنة هي السبيل الرشاد، وأن الاقتداء بخير البرية فيه السعادة والهناء في الدنيا والآخرة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه التنزيل: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. أيها المسلمون عباد الله، أما خطبتنا اليوم سوف نبين بعض أسباب التي تؤدي إلى الغفلة عن الآخرة وكيف نتخلص منها. Katika khutba yetu ya leo hii insha Allah tutabainisha na kutaja baadhi ya sababu ambazo kwamba zinampelekea mwanadamu kughafilika na akhira, na vipi tutaweza kujinasua na kujiweka mbali na sababu kama hizo. Ndugu Waislam, inna hubba dunya wa taqdimaha ala al-akhirah min a'zami al-balaya allati tusibu al-umma fi diniha wa dunyaha. Hakika kuipenda dunia, ndugu zangu Waislamu, na kuipa kipao cha mbele kuliko akhira ni katika majanga makubwa na masaibu makubwa yaliyokumba umma huu, la fi diniha wala fi dunyaha. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzungumzia jambo hilo, jambo la watu kuwa wameghafilika na akhira, faqala Allah jalla wa ala: alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala asema alhaakumut takathur, ay shaghalakum ayuha an-nas at-takathur fil amwali wal aulad wat-tafakhur biha an ta'ati Allah. Kumewashughulisheni mno wingi wa kutafuta mali na watoto, mukaghafilika na akhira, hatta zurtumul maqabir, mpaka mukaingia makaburini, ay hatta muttum wa dakhaltum quburakum, mpaka mukafa mukaingia makaburini mwenu katika hali hiyo. Kalla sawfa ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala akemea watu sampuli hiyo. Kalla, kalimatu tawbikh wa zajar. Allah asimanga watu kushughulika na dunia na kughafilika na akhira, huku akiwakemea sawfa ta'lamun, ay sawfa ta'lamun aqibata dhalika al-inshighal.
Watajua mwishowe au natija ya huko kushughulika kwao na dunia na kuisahau akhira. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Allah aweka mkazo na taakid juu ya kukemea mambo kama hayo. Ayuha almuslimuna ibadallah, hii dunia namna watu walivyoipatia mbele na wakaisahau akhira, hayo kama tulivyosema kuwa ndiyo mabalaa makubwa yaliyokumba umma huu. Jaa inda Abi Daud min hadith Thawban radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yushiku al-umam an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu ala qas'atiha. Faqala qailun wa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasul Allah? Faqala sallallahu alayhi wasallam bal antum yawmaidhin kathir walakinnakum ghutha kaghuthai as-sayl wala yanzi'anna Allah min suduri aduwikum almahabata minkum wala yaqdhifanna Allah fi qulubikum alwahn. Faqala qa'il wama alwahnu ya Rasul Allah? Faqala sallallahu alayhi wasallam hubbu ad-dunya wa karahiyatul maut. Ndugu Waislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam atabiri na apeana habari kabla ya miaka 1400 iliyopita ya kuwa yatakaribia mataifa mbalimbali na nchi mbalimbali za makufar kuwakalieni nyinyi Waislamu vikao, vipi watagandamiza Uislamu wenu, muondoe mustakbal wenu na kutoipenda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikawekwa mbinu mbalimbali, mbinu za sanaa, watu wakaingia kwenye usanii na Waislamu nao wakaingia kwenye gurudumu kama hilo. Ni wangapi katika watu Waislamu waliopotea na jambo hilo la miziki? Kukawekwa mambo ya mipira, mipira imevaa Waislamu wangapi na kutoshughulika na jambo la kusoma Qur'an au swala au jambo la kutafuta ilmu. Kukawekwa mambo mbalimbali kama hayo, na nyinyi mnajua mengi zaidi, wala siyama wasailul i'lam. Utandawazi ndio umemaliza kabisa, si wake kwa waume, vijana kwa wazee, wamevama katika jambo kama hilo, wakaachana na suala la kufikiria akhira. Tizameni sampuli ya unyoaji wa vijana wetu wa Kiislamu, ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizameni aina mavazi ya watoto wa kike leo hii. Hizi zote ndiyo mbinu ambazo kwamba wamekaliwa Waislamu ili waachane na suala kubwa la akhira. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia maneno hayo akamwambia, ya Rasulullah, wa min qillatin nahnu yawma idhin, wakati huo ewe Rasulullah, sisi Waislamu kukaliwa vikao hivyo tutakuwa ni wachache kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bal antum yawma idhin kathir walakinnakum ghutha ka ghuthai sail, mtakuwa wingi mno, lakini wingi wenu haufalii chochote, ni mfano wa povu la kwenye mafuriko. Wala yanzi'anna Allah min suduri aduwikum almahabata minkum, na Allah jalla wa ala ataondoa katika vifua vya maadui zenu khauf, watakuwa hawaogopi tena nyinyi kwa kuwa mumeacha maadili yenu ya Kiislamu. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, kisha Allah wakati huo atatia alwahn katika vifua vyenu. Faqala qailun wa mal wahnu ya Rasulullah, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiyo alwahn ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha akasema, hubbu dunya wa karahiyatul maut, ni huko kuipenda dunia na mtu kuchukia kufa, kuchukia kukutana na muumba wake Allah azza wa jalla. Leo hii Waislamu ndio wamekuwa mstari wa mbele katika kuipenda dunia na kuipapia hiyo dunia. Na lau atatokea Muislamu mmoja au wawili au vikundi vya Waislamu waamue kushikamana na mafundisho na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwa ni wenye kuangaliwa na vidole vya lawama, kuangaliwa kuwa wao ni washamba au wao wameachwa nyuma au wao ni watu wa kuleta furqa baina almuslimin. Salamun salamun ala kufrin yuwahidu bainana Wa ahlan wa sahlan ba'dahu bijahannami. Salamun ala kufrin yuwahhidu bainana wa ahlan wa sahlan ba'dahu bijahannami. Salamu imwende yule mtu anayesema ya kuwa ukafiri ndio wafaa kutuunganisha sisi, eti Waislamu waungane kwa zefe, Waislamu waungane kwa sanaa za miziki, Waislamu waungane kwa ajili ya michezo ya mipira au mingineo. Wa ahlan wa sahlan ba'dahu bijahannami, baada ya muungano huo ni kuelekea jahannam, wal iyadh billah. Ndugu Waislamu, mtu kubakia katika Uislamu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko ndiko kusonga mbele, na kuacha mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko ndio kubakia nyuma. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu alikuwa akiwasii na kuambia masahaba wenzake radhiyallahu anhum, ya ma'shara al-qurra istaqimu wa khudhu tariqa man kana qablakum fawallahi la in ittaba'tumuhum laqad sabaqtum sabqan ba'ida wa la in akhadhtum yaminan wa shimala laqad dhalaltum dhalalan ba'ida. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu awaambia masahaba radhiyallahu anhum wenzake, istaqimu, kuweni imara, wa khudhu tariqa man kana qablakum, nafuate mwenendo wa wale waliokuja kabla yenu, akimaanisha Abu Bakar radhiyallahu anhu na Umar radhiyallahu anhum, kibaru sahabati radhiyallahu anhum ajma'in. Akasema fa wallahi, na hapa kwa Allah, la in ittaba'tumuhum laqad sabaqtum sabqan ba'ida, mkiwafuata hao as-salaf masahaba radhiyallahu anhum mutakuwa mumepiga hatua ya mbali kabisa katika kufuzu. Wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ndugu Waislam, hamna mambo yoyote yatakayofanya Uislamu huu uwe katika hali nzuri, si katika kufaulu kwake au kutengea, isipokuwa yale mambo ambayo kwamba yaliwafanya wa mwanzo wa umma huu kupata radhi za Allah na kufungukiwa na kufaulu katika dunia hii. Waqala alqail al-Imam Malik, al-Imam Dar al-Hijra, al-Imam Malik asema, la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. La yuslihu akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwalaha. Hawatakuwa na mwenendo mzuri na kufaulu katika dunia yao wa mwisho wa umma huu mpaka wafuate mwenendo wa wale waliowatangulia. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innahum fi shiqaq wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri ad-dunya wad-din, wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله جل وعلا: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال الله جل وعلا: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Ndugu Waislam, huu ndio uhalisia wa dunia ilivyozungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal kama rawahu al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udha ma saqa kafirun minha sharbata ma. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau hii dunia itatoshana wizani mfano wa bawa wa mbu, basi asingelikunywa kafiri hata tone la maji. Hii ni kipimo tosha cha kuonyesha wewe Muislamu hufai kughurika na hii dunia. Angalieni makufar namna wanavyosheheni, Na namna wanavyotamata katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia dharhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun walladhina kafaru yakuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Kwa hivyo usighurike namna wanavyotamata, mbele yao kuna moto, ndiyo itakuwa ni mashukio yao. Ayuha almuslimuna ibadallah, kingine ambacho kwamba kinamghuri mwanadamu kiasi ya kuwa anaghafilika na akhira ni Iblis al-la'in. Yaqulu Allahu jalla wa ala, ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah subhanahu wa ta'ala akituamrisha juu ya suala kubwa la kumwogopa yeye, kisha atuambia tuiogope siku ambayo mzazi hatafaliwa chochote na mtoto wake, wala mtoto hatafaliwa na mzazi na kitu chochote. Inna wa'da Allahi haqqun, ay wa'du Allah thabitun wa waqi'un la mahala. Wa'di wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kweli, itathibiti siku hiyo. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi yasiwaghurini maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwaghurini shaitan Iblis alayhi la'natullah. Ndugu Waislam, shaitan aliapa mbele ya Allah kuwa atawapoteza wanadamu zaidi ya katika sura moja, fi surati Sad, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ala sha'ni Iblis qala fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala fabi'izzatika, ay qala Iblis biqudratika wa biqahrika la'udhillanna bani Adam ajma'in. Iblis afungua kinywa chake amwambia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atawapoteza wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala atutahadharisha na shaitan akisema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Msifuate hatua za shaitan, yeye anaamrisha maovu na mabaya. Ayuha almuslimuna ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea kututahadharisha na shaitan akisema, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ndugu Waislam, pamoja na changamoto za dunia na vishawishi vya shaitan, Allah subhanahu wa ta'ala amechagua wanadamu katika hii dunia ambao kwamba wameweka akili zao salama na wakaamua kuchagua akhira na kuachana na dunia. Yaqulu ash-sha'ir, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Ana Allah subhanahu wa ta'ala waja waerevu, waja ambao kwamba talaqu dunya wa khafu alfitana, ay taraku dunya, waliwachana na kushughulika na dunia, wakaogopa fitna za hiyo dunia, fitna ya shahawat, fitna za shubuhat na fitna kila upembe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahih Ibn Majah min hadithi Muawiyah radhiyallahu anhu, lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitna, hakukubakia katika dunia isipokuwa balaa na fitna. Ayuha almuslimuna ibadallah, waja hao werevu, talaqu ad-dunya wa khafu al-fitna nadharu fiha falamma alimu annaha laysat li'ayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Walipotambua dunia kwamba si makazi ya yeyote, hakuna wa kubakia milele, wakajalia hii dunia ni mfano wa mahali kwa kuvuka, wakachukua matendo mema ndiyo watavukia katika dunia hiyo. Ayuha almuslimuna ibadallah, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Allah atuambia hivi, mwadhania nyinyi wanadamu Tumewaumba laiban biduni hikmatin wa annakum turja'un, na kuwa nyinyi hamtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa hamutarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala bilhisab wal jaza, ili kwenda kulipwa na kufanyiwa hisab. Qala al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, Fudail bin Iyad rahimahullah asema, qad hayyauka li amrin law fatinta lahu farba binafsika an tar'a ma'al hamali. Qad hayyauka bi amrin law fatinta lahu farba binafsika an tar'a ma'al hamali. Wewe mwanadamu umeandaliwa kwa jambo maalum, muhayyaun li amrin adhim wa mas'uliyatun adhima wa hiya al-ibada, muhayyaun biha wa muhayyaun biliqa'i llah. Mwanadamu umeandaliwa kufanya matendo mema na umeandaliwa vile vile kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anta lasta kalbahima, wewe si kama mnyama kwamba unaishi katika hii dunia kisha kusiwe na hisabu wala adhabu mbele yako. Anta lasta kalbahima, wewe si kama mnyama. Kwa hivyo farba binafsika an tar'a ma'al hamali, ay irfa nafsak an takuna ma'al la'ibina fi hadhihi dunya alladhina la yahtamuna bil a'mali salihah. Jitenge na watu wanaofanya mchezo, watu ambao kwamba wamezembea na kupuuza suala la kufanya matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah asema tumewaumbia wengi katika wanadamu na majini hii jahannam. Wengi katika wanadamu majini na wanadamu wameandaliwa jahannam. Watu wenye sifa gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wako na mioyo lakini hawafikirii namna ya kufuata haki na kuiepuka batil. Lahum a'yunun la yubsiruna biha, wako na macho lakini hawatizami haki na macho hayo. Walahum adhanun la yasma'una biha, kadhalika wako na masikizi hawatumii masikizi hayo kusikiza haki na kujiepusha na batil. Ndugu Waislam, tukizungumza mambo kama haya hatumaanishi Waislamu hawafai kuishi vizuri, wala hatumaanishi Waislamu hawafai kutafuta mali. Lakini huko kutafuta mali kwa Waislamu kwa mujibu wa kisheria ya Kiislamu ni vipi? Na vipi Muislamu afaa kuishi? Muislamu leo hii atatoka kwenda kukusanya mali yake bila kujali ni ya halal au ni haram, kuamiliana na miamala ya riba na mambo ambayo kwamba ni muharrama, yeye atakusanya mali hizo. Na ama ni kuishi, aamue kuishi yeye na ahli yake na watoto wake bila kuangalia fukara na masakin na mayatima na wagonjwa na wote ambao kwamba wana haki yeye kama Muislamu kuangalia. Sivyo hivi ndugu zangu Waislamu, huku ni kukiuka sheria za Kiislamu. As'alul Maula subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.